Runinga ya TV47 na shirika la bima ya amana la KICD umeng'oa nanga rasmi hivi leo katika kaunti ya Nakuru, ukitazamiwa kuzunguka maeneo ya Naivasha. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye msafara huo na sasa tunaungana naye mbashara kutupa mengi zaidi. Willy Dennis, ni kipi kipi ambacho kinaendelea katika upande huo?
Naam, asante sana mwenzangu. Bila shaka mambo mengi tu yanatazamiwa wiki nzima hapa. Kadri ulivyosema, kwa Kiingereza wanasema Kenya Insurance Deposit. Okay, ni bima ambayo kwa kawaida inashughulikia kuhakikisha kwamba benki za humu nchini haziwezi kuanguka. Tumeshuhudia kwamba benki zingine hapa nchini zinaweza kusambaratika na zinafungwa. Shirika hili linahakikisha kwamba hamna benki inayoweza kusambaratika kwa sasa, ili unapoweka kitita chako ama hela zako katika benki, inahakikisha kwamba benki ile imekuwekea pesa zako ewe mwananchi katika njia iliyo sawa. Pia wanayo ratiba ya kuhakikisha kwamba katika wakati mmoja ama mwingine wanaweza kufika katika maeneo yale na kutathmini hali ilivyo na utendakazi wa benki, na ikiwa inaendelea vizuri au inaendelea kushuka, na kama kuna mianya kidogo ama nyufa, wanaingia pale na wanaweza kuchukua nafasi kuhakikisha kwamba benki zinaendelea vizuri. Tumebahatika kuwa na kiongozi ambaye anaongoza kikosi kizima hapa. Utajitambulisha kwa mtazamaji na utueleze tunatazamia nini? Ni wiki nzima ya mambo mengi tu hapa. Unaweza vua kofia tafadhali? Naam, sawa sawa.
Okay, sawa sawa.
Shikia microphone.
Okay, asante. My name is Sarah Gatweri from the Kenya Deposit Insurance Corporation, and we are very happy today to be here in Naivasha for this roadshow. We are here to meet Kenyans. We are here to create awareness about what KDIC means, what we do, and why we exist. And the main reason why KDIC exists is to protect your money, specifically in the banks and banks that are regulated by the Central Bank of Kenya. So that is why KDIC exists, to protect your money in banks that are regulated by the Central Bank of Kenya. And currently KDIC has 52 member institutions, banks and microfinance institutions that are regulated by the Central Bank of Kenya. So we are here to talk to Kenyans, to tell them that their money is safe in the bank.
Wale ambao labda wanaweka pesa mahali pengine, zamani wazazi walikuwa wanaweka chini ya mattress, labda wengine wanaweka kwingine, utawahakikishia vipi kwamba benki ziko salama?
Tunawahakikishia kuwa pesa zao ziko salama kwa sababu KDIC does what is called monitoring of the banks. We are a risk minimizer. We are able to monitor the banks and ensure that the banks are safe. Kwa hivyo, if you put your money in the mattress, that money is not safe. So we are guaranteeing you that your money is safe in the banks because KDIC is there for you. And you can all bear me witness that we have not seen any bank failure in the recent past, around 9 years. That is because KDIC is there, and KDIC has really been monitoring these banks. Yes, so your money is safe. Yes.
Kwa hivyo vile ilivyo bima ya afya ama bima ya magari, hivyo ndivyo ilivyo hivyo.
Kabisa, kabisa. That is true. Yes, and we are also here to tell Kenyans that we know that there are some people who have lost bank money in the past following some bank failures. And we are here to tell them to come and claim their money from KDIC. We are paying some money to people, for example, who have lost their money kwa banki kama Daima Bank, Pan Africa Bank, Eurobank. Kama unajua mtu alikuwa ameweka pesa kwa hizo benki, tafadhali mwambie tuko Nairobi, tuko, sorry, tuko Nakuru, tuko Naivasha, aje tumsaidie kupata hizo pesa zake.
Kabla sijawapa microphone wenzangu, tunatazamia kuuzuru maeneo yapi? Kaunti ya Nakuru ni kubwa tu.
Ni kubwa, tunaelekea, nisaidie boss, tunaelekea wapi?
Tuko Kayole sasa, tutaenda South Lake, tutaenda upande wa Karate, tutaenda Gilgil, tutaenda Nakuru, Shabe, Langa, yote.
Yes, kabisa. Ushasema, ushasema.
Kabla sijamalizia, tuko na wenzangu akina MC Jaffe, ikiwa mnaweza karibia hapa, na akina Rocho na akina Mwashumbe kidogo tu kabla sijaondoka, mwenzangu Elizabeth Mutuku, magwiji wa Radio 47 hapa
Asanteni sana.
Hapa ndipo, hapa ndipo, hapa bonge la radio.
hapa ndipo waweze kusema mambo vipi. Tunatarajia nini wenzangu?
Yaani kile kitu ambacho tunatarajia, tutakuwa katika kaunti ya Nakuru, Na leo hii tunaanzia katika sehemu ya Naivasha. Kwa hivi sasa ukiangalia tuko pale ambapo kunaitwa Kayole, lakini tunataka tuende katikati mwa mji wa Naivasha. Yani story ni KDIC, yani Kenya Deposit Insurance Company.
Kwa Kiswahili.
Tunakuambia kwamba jamani, usiwahi panic kuweka pesa yako katika benki. Make sure kwamba unaweka pesa yako katika benki.
Tumepewa muda tuendelee kuzungumza.
Naam, ni kuwafahamisha tu wakati.
Walisema sura
Sura mbaya, roho safi kama pamba. Yaani leo tumetua maeneo ya Naivasha kwa hisani kubwa ya Kenya Deposit Insurance Corporation, ambapo inahakikisha kwamba senti yako ikiwa kwenye benki, yani iko na insurance, hapana machezo. Na kwa watu wa Naivasha na vitongoji vyake, kaeni ange, manake utaona sura mbaya, utaona Mwashumbe, utaona ba mdogo hapa, MC Jafe, kazi ipo.
Kabisa. Kazi ipo. Kazi.
Jafe, watu wanasikia tu sauti.
Bro, sasa wameniona live.
Sasa wacha wakuone sasa, wacha wakujue sasa.
Wacha wanione niko live kwa TV.
Unasikiwa, unasikiwa, unasikiwa,
Uko live, uko live hapa.
Nashikiwa ama najishikia?
unasikiwa, unasikiwa, unasikiwa.
Nashikia. Eh? Eh? Kwa hivyo tunasema kwamba it's all about KDIC. Tunasema kwamba safer, stronger together. Wale watu wa mattress banking, umekuwa ukiwekeza pesa kwenye nyumba, umechimba shimo, sijui umewekelea wapi pesa, ukiogopa kwamba zitapotea. Your money is safe with Kenya Deposit Insurance Corporation.
Wewe unaficha pesa zako wapi?
Mimi pesa yangu huwa naiweka kwenye benki. Manake nina imani kwamba Kenya Deposit Insurance Corporation, hata kama benki itasambaratika, senti yangu ipo.
Iko safe. Iko sawa sawa.
Iko sawa sawa.
So leo tumekuja kupiga piga up burukanga, burukanga, up burukanga, burukanga, up burukanga.
Buka hapo tu yani. Hapo hapo hapo. Hapo.
Kufanya mambo eh?
Alafu kile cha mwisho pia ni kwamba tuko na Ola, alafu tuko pia na lot of goodies by the way
Kuna cha mwisho, tuendelee, tuko na wakati.
Ndio, by the way.
kutoka KDIC. Tuko na goodies kibao, tuko na matisha, tuko na macaps, tuko na majackets kama hizi. Unajua, yani Naivasha ni kuchafua.
Nyinyi sio wageni hapa, tunatarajia kuzuru maeneo kama gani yale ambayo unafahamu?
Bila shaka tutaanzia upande wa Naivasha Town pale, tutakwenda Garagita, tutakuwa Naivasha Town, tutakuwa Kayole, tutaingia Kikopey, nyama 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 nyama, alafu Nakuru.
Ndio.
Jafe, kabla hujaondoka njoo hapa. Unajua, unafahamu maeneo gani hapa kaunti ya Nakuru?
Hapa kaunti ya Nakuru tutazunguka kila mahali bro, tutakuwa na Rongai, kuna maeneo ya Kuresoi, Njoro, name them. Yaani tutazunguka kila mahali kwa sababu kuhakikisha kwamba tuko pamoja na watu wa Nakuru County. Itapendeza bro.
Unafahamu tu Rongai, Njoro, Salga, Nakuru Town.
Unataka niende wapi kwingine? Nakuru Town, unataka wapi?
Elburgon.
Unataka Lando? Unataka 58? Unataka Kabarak? Unataka wapi? Everywhere bro, tutazunguka. Tutakuwa area. So tunahakikisha kwamba tunakutana na watu wa Nakuru County.
Anataka tumpatie ratiba kamili. Tukupe ratiba kamili.
Ndio.
Wacha tuongele ratiba kamili. Leo ni tarehe ngapi?
Kabla
Leo
Leo ni tarehe 13.
ukitoa ratiba 13.
Katika ratiba kamili tarehe 13 tutakuwa Kayole, tutakuwa Lakeside, tutakuwa Naivasha Town, tutakuwa Gilgil, alafu tutamalizia Kikopey kwa siku ya leo.
Nyama nyama.
Alafu kwa nyama nyama pale. Alafu siku ya pili itakuwa ni tarehe 14 Aprili mwaka 2026, tutaianzia Nakuru Stage, twende Salga, twende Total Junction, tuingie Molo, Elburgon, alafu tumalize na Njoro.
Ndio. Ndio.
Siku ya tatu pale vile tutarejea tena Nakuru, tutaianzia pale Bahati, twende Subukia, twende Nakuru, twende Langalanga, tuingie Shabei, alafu tuende Kaptembwa, alafu everyday itakuwa ni Sankida.
Ndio. Ndio.
Oh, Sankuda.
Bila shaka mwenzangu Elizabeth, najua unatamani kama ungeweza kuwa uko katika msafara huu ambao bila shaka unaenda kung'oa nanga punde tu baada ya mimi kutamatisha mbashara, taarifa hii ya mbashara, alafu tutakuwa tukizuru maeneo hayo. Kwa hivyo wakazi wa maeneo yote ya kaunti hii ya Nakuru, tukianza hapa Naivasha upande wa Moi South Lake, Moi North Lake, upande wa juu wa Karati na maeneo yale, Gilgil, Langalanga, maeneo hayo yote tutakuwa tukizuru hapo, na umesikia kuna ahadi ya minofu ya nyama katika eneo lililo maarufu kwa shughuli hii nzima la Kikopey. Baada ya hapo sijui watalala wapi, mimi najua mahali nitalala, mimi ni mkazi wa hapa. Baada ya hapo tutaendelea na safari hii tu, na mwisho wa kwisha itakuwa ni heri kwa wale ambao wanawekeza pesa zao kwenye benki. Ni hayo kwa sasa kutoka upande huu, na kurudishia majembe mwenzangu Elizabeth studioni zetu jijini Nairobi.
Asante sana Willy Dennis Njeru Mwashumbe.
MC Jaffe pia Rocho Sura Mbaya. Endeleeni na Sagda kama mlivyosema, lakini kwa sasa ninarejea katika masuala ya siasa na kiongozi wa chama.